Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni mwendelezo wa update moja kwa moja kutoka mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Hii itakuwa ni episodi ya tatu katika kesi hii. Kumbuka ya kwamba kuanzia sasa tutakuwa tunaenda kwa mfumo wa episodi na tumeanzia kwa shahidi huyu namba 3 na kuendelea, itakuwa ni mwanzo wa episodi, mwanzo mwisho mpaka kesi itakapomalizika. Katika episodi ya pili tuliishia pale ambapo kesi ilienda mapumziko, lakini pia majaji walitaka shahidi aweze kuja na laptop au kompyuta yake ambayo ataitumia kuweza kutambua kielelezo ambacho amekuja nacho mahakamani. Sasa baada ya mapumziko, kesi imerejea tena mahakamani. Mheshimiwa Lissu tayari ameshaingia katika chumba cha mahakama. Inapigwa high court hapa mahakamani, waheshimiwa majaji wanaingia na watu wote wanasimama. Ukimya umetawala, hata nzi akipita unasikia sauti yake. Anasimama hapa wakili wa serikali Mkude Simba, anasema quorum ni ile ile na wapo tayari kuendelea. Huyo wakili wa serikali anaitwa Renatus Mkude. Mheshimiwa Lissu anasimama anasema yupo tayari kuendelea pia na yeye. Shahidi anakumbushwa yupo kwenye kiapo. Wakili wa serikali Sawabu Isa anaendelea hapa kumhoji shahidi. Anamkumbusha shahidi kwamba kabla ya hailisho uliomba muda wa kufata kifaa kinachoweza kukusaidia kuchezesha video hizo, tuendelee hapo sasa. Shahidi Samuel anasema, waheshimiwa majaji, naomba nianze na flash disk ili kutambua content zilizopo. Waheshimiwa majaji, nimeitambua video mjongeo. Anawaonyesha majaji kupitia kompyuta yake, sijui katoa wapi ka kompyuta kenyewe kadogo hivi. Mheshimiwa Lissu na yeye pia anapelekewa ili aweze kuona. Ameshindwa kuona maana kompyuta nayo inacheza cheza. Wakili wa serikali Sawabu anasema, naomba shahidi abebe kompyuta yake ili aweze kumuonyesha Mheshimiwa Lissu, maana watu wengine wakishika inahama. Kompyuta za polisi utafikiri ni mali ya mganga wa kienyeji. Akishika mtu mwingine inazima, akishika yeye haizimi. Video clip zilikuwa 25. Hapa anaongelea memory card, anawaonyesha majaji. Anatoka kwenda kumuonyesha Mheshimiwa Lissu. Waheshimiwa majaji wanaandika kidogo hapa mahakamani. Wakili wa serikali Sawabu Isa anasema kuhusu vielelezo, umetuonyesha flash disk, memory card na umetambua video iliyopo kwenye flash na video 25, na unataka mahakama ifanye nini? Shahidi Samueli Elibariki Kaaya anajibu na kusema, naomba mahakama ipokee vielelezo hivi kama sehemu ya ushahidi. Wakili Sawabu Isa anasema, anamuuliza hapa shahidi kwamba vielelezo kama nini? Shahidi anajibu na kusema ni flash disk, Zioxia na memory card yenye alama X. Vikiwa na nini kwa hiyo shahidi? Shahidi anajibu vikiwa na PF 145 na flash disk yenye picha mjongeo na memory card. Anasimama hapa Mheshimiwa Lissu anasema, napinga kupokelewa kwa vielelezo hivyo, nina sababu nne. Lissu amepinga kwamba hiyo flash disk, Zioxia na memory card yenye alama X vikiwa na PF 145 visiweze kupokelewa hapa mahakamani kama vielelezo. Lissu anasema ana sababu nne. Sababu ya kwanza ni kwamba hivyo sijui ni vite nini, havijawa vielelezo kwa sasa. Hivyo vitu havikuonyeshwa wakati wa committal proceeding. Kifungu husika cha sheria cha 263 cha CPA marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa Lissu anasoma kifungu hapa kwa Kiingereza kilichonyoka sana.
Mheshimiwa Lissu akiongea Kiingereza unaweza fikiri kazaliwa wapi sijui, kumbe ni kijiji cha Mahambe Ikungi huko Singida. Anaendelea hapa mshtakiwa Mheshimiwa Lissu akiwa anapelekewa komito, anasomewa ushahidi na vielelezo vingine ambavyo vinatarajiwa kutolewa wakati wa usikilizaji wa kesi. Waheshimiwa majaji, taarifa kutoka kwa mahakama kabidhi kwenye ukurasa wa kwanza kabisa inasomeka statement of witness 1 hadi 30. Na maelezo hayo waheshimiwa majaji yameambatanishwa na yamesomwa yote Kisutu. Baada ya hiyo orodha ya maelezo ya mashahidi, kuna maelezo ya documentary exhibit zimeorozeshwa pale, zipo 9. Anazisoma na dokumenti zote hizo pamoja zipo listed, hazikusomwa. Sasa waheshimiwa majaji, kinachozungumziwa hapa ni video namba 8 na 9, anasoma kwenye orodha. Zimezungumzwa sana hizi video zote mbili, hazikuonyeshwa Kisutu. Waheshimiwa majaji, baada ya orodha ya documentary exhibit kuna orodha ya physical exhibit ambazo ni flash disk na memory card, hazikuonyeshwa pia Kisutu. Sasa waheshimiwa majaji, kile ambacho kilitakiwa kisomwe au kuonyeshwa kwenye committal court hakiwezi kuonyeshwa wala kuingia kwenye trial court. Waheshimiwa majaji, msimamo huo umewekwa katika kesi ya Musa Ramazani Magae versus Republic Criminal Appeal namba 545 ya mwaka 2021, judgment was delivered on April mwaka 2023. Waheshimiwa majaji, hiyo hukumu ya mahakama ya rufani sehemu kubwa inajadili swala hili, effect ya kuto kusoma maelezo hayo kwenye committal court. Katika kurasa 20 za hukumu, kurasa 14 zinaelezea effect yake ni nini. Mahakama imesema ushahidi huo hauwezi ukakubaliwa kabisa. Lissu hapa anatupitisha katika kesi mbalimbali kwa nini anakataa vielelezo hivi visikubaliwe hapa mahakamani. Anaendelea hapa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni lecturer wa sheria kwa umma wa Tanzania. Anasema, waheshimiwa majaji, kesi ya pili ni Remina Omari versus R Republic Criminal Appeal number 189 ya mwaka 2020. Uamuzi huu waheshimiwa majaji was delivered on March 2022. Anasoma uamuzi huo. Waheshimiwa majaji, kesi ya tatu ni DPP versus Sharifu Muhammadi Elias Yasuman and six others Criminal Appeal namba 74 ya mwaka 2016. Waheshimiwa majaji, mtaona hiyo discussion inaanzia 4 mpaka 8. Mahakama ya rufani imezungumza when the Rome speak it is the end of discussion. Mahakama ya rufani ikizungumza that is the end of discussion, huo ndio unakuwa msimamo wa kisheria. Lissu akizidi kufafanua hapa ni kwa nini vielelezo hivyo visipokelewe mahakamani. Nyaraka zote zinazotazamiwa kutumika wakati wa usikilizwaji zinatakiwa zisomwe au zionyeshwe kwenye mahakama ya ukabidhi. Huo ndio msimamo wa kisheria, hakuna wenge lingine linalohitajika. Waheshimiwa majaji, hiki hakikufanyika kwenye kesi hii ikiwa komito. It is too late, hawawezi wakakiingiza sasa hivi. Huko ni kutanguliza mkokoteni mbele, halafu farasi yuko nyuma, ukitegemea huyo farasi auvute mkokoteni kuelekea mbele. Haiwezekani. Hiyo ni sababu ya kwanza, na yenyewe peke yake inatosha kujibu swali la vitu hivi viingie au visiingie, lakini siyo sababu pekee, waheshimiwa majaji. Sababu ya pili ni kwamba hivi vinavyotakiwa viingizwe kama vielelezo vimeletwa premature. Huyu shahidi anayeleta vielelezo hivi sio shahidi wa kawaida. Yeye ni mtaalamu ambaye ameiambia mahakama kwamba alifanya uchunguzi wa kisayansi juu ya authenticity ya vielelezo na ameeleza tangu jana na ameandika ripoti ya uchunguzi wake wa kitaalamu. Hatujasema sisi hayo, amesema yeye mwenyewe. Sasa waheshimiwa majaji, kati ya ripoti ya kitaalamu juu ya jambo lenyewe na jambo lenyewe, which comes first, taarifa yake ya kitaalamu au hizi video, lipi lianze? Lissu anauliza hapa kwamba lipi lianze. Baada ya Lissu kusema lipi hapa lianze, Lissu anasema unaanza kuoga ndio upake mafuta au unapaka mafuta ndio uoge. Ripoti ya kitaalamu ilitakiwa kusafisha njia ili baadaye haya mengine kufanyika. Na labda nieleze kidogo ufafanuzi wa kesi ya pili ni ya Remina Omari Abduli versus Republic Criminal Appeal number 189 ya mwaka 2020 CAT Dar es Salaam, delivered on tarehe 11 ya mwezi wa pili na tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Waheshimiwa majaji, mtakaposoma mtaona imekazia kuwa dokumenti ambazo hazikuonyeshwa wakati wa committal cannot be admitted in a trial. Kesi ya tatu pia niliyoielezea ya CAT DPP versus Sharifu Muhammad Asumani na wenzake sita, criminal number 74 ya mwaka 2016 huko Arusha, delivered on 3rd and 5th August 2016. The Court of Appeal has spoken, kama nilivyotoa mfano wa Wakatoliki hapo awali kuwa when the Rome speak, that's the end of discussion. When the Court of Appeal speak, that's the end of the discussion as per that point of law. Mahakama ya Rufani ikisema huu ndio msimamo, ndio unakuwa msimamo wa kisheria. Nyaraka zote zinazotumika kwenye kesi, Mahakama Kuu inatakiwa zionyeshwe kwenye mahakama ya ukabidhi. Sasa waheshimiwa majaji, hili halikufanyika kwenye kesi hii. Kinachotakiwa kitolewe ushahidi kwenye kesi hii leo hakikutolewa kwenye mahakama ya ukabidhi na hawawezi kukiingiza sasa hivi. Mambo haya lazima tuyaeleze kwa uzuri na kwa msisitizo, wenzetu hawa wayaelewe. Muda mwingine huwa ni mambo magumu sana kwao kuyaelewa, lakini ni vitu ambavyo kama kweli umefika shule na kuhudhuria madarasa vizuri ya sheria, unapaswa kuwa unavifahamu kwa uwazi kabisa. Na naomba pia nikazia hapo kwenye utaalamu wa shahidi. Shahidi ameiambia mahakama kwamba alifanya uchunguzi wa kitaalamu wa kisayansi juu ya authenticity ya hizi video na ameonyesha extensively tangu jana na ameandika ripoti juu ya utaalamu wake. Hapa Lissu ameomba kazia kidogo juu ya utaalamu wa shahidi ambao ametuelezea. Sasa waheshimiwa majaji, kati ya ripoti ya kitaalamu na jambo lenyewe, what comes first kati ya object itself na taarifa ya kitaalamu? Nimeeleza kinagaubaga, sitaki kurudia sana, ila msisitizo wangu ni kwamba kipi kinachotangulia kati ya taarifa yake ya kitaalamu na hizi videos. Inabidi mfikirie waheshimiwa, kama ripoti yake ikija baadaye isikubaliwe, halafu tuwe tumekubali hivi vifaa. Sasa waheshimiwa majaji, kwa maoni yangu kilichotakiwa kitangulie ni taarifa ya uchunguzi wa kitaalamu. Kama ripoti ya kitaalamu ikikubaliwa, then it is almost automatic kuwa vitu vilivyochunguzwa vitakubaliwa. Kinachofungua mlango wa kuingiza vielelezo ni ripoti ambazo shahidi aliandika, na kama sikosei, shahidi amesema anayo. Kama ripoti ikiwa admitted, video zinazo zitakuwa admitted, sababu zitakuwa zimefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na zimepasi hiyo testi. Waheshimiwa majaji, na waalikeni na kusisitiza mwangalie vifungu vya sheria ya mwenendo wa jinai kama hii kwa ajili ya ushahidi wa wataalamu nilivyosema. Kifungu cha 216 cha CPA kinahusu ushahidi wa kitaalamu wa picha. Kifungu cha 217 government analyst, kifungu cha 218 ushahidi wa fingerprint expert na 219 uchunguzi wa Handwriting expert, na 220 ni ushahidi wa shahidi wa cyber forensic science kama huyu. Waheshimiwa majaji, hivyo vifungu vinne vinavyofuatana vinashare kitu kimoja ambacho ni kama ripoti ya huyo mtaalamu ikikubaliwa mahakamani. Huo ndio ushahidi na vingine vyote vinavyokuja vitakubaliwa. Vifungu vya 216 sehemu ya kwanza, 217 sehemu ya kwanza na 218 sehemu ya kwanza. Vifungu vyote vinatoa kitu kimoja kuwa ripoti hiyo ikipokelewa mahakamani na vitu hivyo vitapokelewa pia. Waheshimiwa majaji, kilichotakiwa kitangulie ni taarifa aliyoiandika ili tujue kweli hizo video zimefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na ripoti yenyewe ndio ushahidi. Kwa sababu hawajafanya hivyo, hichi kielelezo kisipokelewe. Nimeeleza kwa kirefu na kusisitiza, nafikiri yameeleweka kwa vizuri sana. Lissu anasema kwamba nimeelekeza kwa kirefu na kusisitiza, nafikiri yameeleweka vizuri sana. Anaendelea hapa Mheshimiwa Tundu Lissu na sababu ya tatu. Hii inamhusu shahidi mwenyewe. Je, huyu shahidi ana uwezo kisheria wa kuleta taarifa au vielelezo hivi? Ana huo uwezo kisheria? Nilisema mwanzoni, huyu sio shahidi wa kawaida. Yeye ni mtaalamu. Yeye ndiyo amefanya uchunguzi wa kitaalamu. Sasa waheshimiwa majaji, vifungu husika ni vile vile nilivyotaja mwanzoni na nitaongeza kifungu cha 221 cha CPA. Hivyo vifungu vimeweka masharti kwamba watu wanaweza kuleta ushahidi wa kitaalamu ni ushahidi wa picha kifungu cha 216 cha CPA, yani picha za mnato. Anaweza kuleta ushahidi wa kitaalamu ni government chemist section ya 217 ya CPA. Wataalamu wa fingerprint under kifungu cha 218 cha CPA, lakini pia handwriting expert chini ya kifungu cha 219 cha CPA, na wa mwisho ni cyber expert anaweza kuleta ushahidi chini ya kifungu cha 220 cha CPA. Sasa waheshimiwa, wataalamu wote niliowataja wanatakiwa wateuliwe na mkurugenzi wa mashitaka chini ya kifungu cha 221 na watangazwe kwenye gazeti la serikali. Lazima wateuliwe na DPP na uteuzi wao uwe gazetted. Huo ndio utaratibu wa kisheria. Sasa waheshimiwa majaji, kuna kitu shahidi huyu hakukisema, na hicho ambacho hakukisema, waheshimiwa majaji, mtakiona katika maelezo yake shahidi ambayo anasema aliyaandika na katika maelezo yake ya kitaalamu ambayo anasema aliyaandika. Ambacho hajakisema ni kuwa yeye ni kuwa aliteuliwa na kuthibitishwa kwenye gazeti la serikali, gazeti namba 799 la mwaka 2020. Sasa naomba nianze na GN 799 tarehe 15 Septemba mwaka 2020. Waheshimiwa majaji, hilo gazeti la serikali linaitwa The Criminal Procedure kwenye mabano Appointment for Officers for Processing Photographic Print and Enlargement Order. Hii ndo GN iliyompa shahidi mamlaka ya kufanya kazi aliyoifanya kama shahidi. Hapa bado Lissu anazidi kufafanua ni kwa nini vielelezo hivi visipokelewe. Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, paragrafu ya pili inasema the persons whose names appear in the shadow says, maafisa waliotajwa kwenye nyongeza wameteuliwa kufanya hizo shughuli na kuna watu 7 walioteuliwa, na namba 5 kwenye hiyo listi ya maafisa tajwa ni H6108D mkwaju C Samuel Elibariki Kaaya. Lissu akizidi kuchambua hapa ni kwa nini anapinga vielelezo hivi visipokelewe mahakamani. Anaendelea hapa Mheshimiwa Lissu anasema hiyo GN ndiyo iliyomthibitisha kama mtaalamu wa picha na anayetakiwa kuandaa ripoti ya uchunguzi kisheria. Huyu ni mtaalamu wa picha za mnato au karatasi, kisemo cha Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa anasema hapa kifungu cha sheria kilichotumika kumteua ambacho amekitaja mwenyewe ambacho ni kifungu cha 216 sehemu ya kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 2023. Utaiona kwenye maelezo yake na pia kwenye order ya uteuzi wake. Kwa hiyo ni fundi wa picha za kawaida. Kwenye sheria pia wanasema ateuliwe na DPP, na ukisoma order hii aliyofanya uteuzi ni AG badala ya DPP. Kasheshe hapa tayari ni kama maji yamelowana na moto umeungua tena. Uteuzi huu umefanywa na Adelardus Kilangi, inatosha kabisa kubatilisha kila kitu alichofanya. Anachosema hapa, huyu sio mtaalamu wa chochote kwa mujibu wa hii order ambayo anasema yeye mwenyewe ameteuliwa, ni sababu mamlaka ya uteuzi sio mamlaka halali. Katuga anashusha hapa miwani akitafakari kiundani zaidi namna ambavyo Lissu anazidi kushusha nondo hapa mahakamani. Mawakili wa serikali utasema kwamba kazini kwao leo kuna kazi. Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, sihitaji kupoteza muda mrefu wa kusema kwamba DPP na AG ni ofisi mbili tofauti zenye mamlaka mbili tofauti na sheria zinazo govern exercise zao of power ni mbili tofauti. AG ana sheria yake ambayo inaitwa Office of AG Discharge of Duties Act sura ya 278 na DPP sheria yake ni NPS Act sura ya 430. Ofisi mbili za kikatiba tofauti, mamlaka tofauti na sheria tofauti. AG hana mamlaka yoyote kwenye mashauri ya jinai. Kihelehele hiki kimetokea wapi? Sasa waheshimiwa majaji, what about ile GN aliyoitaja jana? Maana nimeisema ambayo hakuitaja. Aliyetaja jana ilikuwa iko kwenye nyaraka zake. Akashtuka akasema, huyu mtuhumiwa anayesoma kila kitu huyu ataniletea shida huko mbele nikienda kichwa kichwa. What about GN namba 745 ya tarehe 16 Disemba mwaka 2022? Hii nayo imetungwa kwa kifungu kile kile cha sheria ya CPA. Mheshimiwa Lissu anakisoma hapa ili aendelee kushusha nondo. Mahakama hapo imetulia sana, watu wako kama wanasubiri kuchomwa na sindano. Kuna kautulivu kakubwa sana kakusikiliza hizi nondo za Mheshimiwa Tundu Lissu. Lissu anasema, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, amri hii imesainiwa Dodoma tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 na Sylvester Anthony Mwakitalu, mkurugenzi wa mashtaka. Na waheshimiwa majaji, katika jedwali lililoambatanishwa lina majina ya maafisa 184 na mtu wa 182 ni H6108D mkwaju C Samuel Elialiki Kaya. Imeandikwa Elialikisi sio Elibariki, lakini waheshimiwa majaji, niko tayari kusema labda walimaanisha ni huyu shahidi Samuel Elibariki Kaya. Hata hivyo, waheshimiwa majaji, kwa mujibu wa tangazo hilo la serikali, huyu ni mtaalamu wa picha, still pictures, sio forensic expert. Hayo mamlaka hana. Waheshimiwa majaji, mtu asiyekuwa na utaalamu wa mambo ya video na ameandaa ripoti ya kitaalamu na anataka kuiwasilisha mahakamani, anawezaje kuruhusiwa kuwasilisha chochote cha kitaalamu? Sio mtaalamu wa cyber, sio mtaalamu wa video, hajateuliwa kwenye kazi hiyo. Tukisema amekuja kufanya umbea tutakuwa tunakosea. Waheshimiwa majaji, na waalikeni mkaangalia ripoti ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini Julai mwaka 2023, maarufu kama tume ya Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman. Hapa Mheshimiwa Lissu anawaalika majaji wakaangalia ripoti ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini ya Julai mwaka 2023. Hiyo ni maarufu kama tume ya Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman. Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, pengine sitakosea nikisema kuwa wakili wa serikali mkuu Ignas Mwinuka alikuwa mjumbe kwenye hii tume. Ameandikwa huyu hapa. Mahakama pia inaangua kicheko hapa. Mheshimiwa Lissu anasema ni sifa, maana wangapi wanateuliwa katika tume kama hizi?
Waheshimiwa majaji, na waalika ukurasa wa 58 ambapo inasema hivi: tume imebaini kuwa weledi umepungua kwa sababu askari wanapangiwa mambo wasiokuwa na taaluma nayo kama hili. Mahakama pia inaangua kicheko hapa. Kinachoendelea hapa mahakama ni zile stori za unasikia utamu hapo hapo unasikia uchungu. Kuna muda unapata hasira ukisikia haya mambo, alafu ukimaliza unaanza kucheka tena hapo hapo, kwamba mapolisi wanapangiwa majukumu ambayo hawana sifa nayo. Kuna muda wanalaumiwa kwenye mambo ambayo hawakutakiwa kupangiwa. Lissu akizidi kutoa darasa hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anasema, kwa hiyo kwa kumalizia hoja hiyo ni kwamba shahidi huyu hana competence ya kutoa hii nyaraka hapa mahakamani. Sababu ya nne ni chain of custody. Msingi wa hoja hii ni kesi maarufu ya Paulo Maduka na wenzake wanne versus Ala Criminal Appeal namba 110 ya mwaka 2007. Ushahidi wa aina hii unahitaji uoneshwe kwamba kutoka mahali ulikuanzia mpaka unaletwa mahakamani. Kukiwa na break of chain of custody, ushahidi haupokelewi. Shahidi anasema kwenye ushahidi wake aliletewa hizo video na Michael Gyumi. Michael Gyumi alizitoa wapi? Nakumbuka shahidi wa kwanza alisema ile memory card ilitokea Dodoma kwa mtu anaitwa P, akaletewa Andrew Churu na alisema kulikuwa na hati ya makabidhiano. Hiyo hati ya makabidhiano mlileta mahakamani? Andrew Churu alimkabidhi Peter Malugala. PW2 John Kaya akasema alimkabidhi Peter Malugala na alijaza PF45. There is no documentation, maana mashahidi hawajaleta hata moja. Sasa waheshimiwa, kutokana na kesi tajwa hapo juu, chain of custody must always be maintained. Hawa mapolisi wame maintain kitu gani? Hakuna lolote hapo. Hiyo kesi niliyosema ya Paul Maduka, maana yake ni kwamba ushahidi wa aina hii unahitaji uonyesho kutoka mahali ulipoanzia mpaka kuletwa mahakamani, na unahitaji uthibitisho wa kinyaraka ambao umepitia kwenye mikono gani. Kesi hiyo ya Paul Maduka peji ya 18 hadi ya 19, Mr. Justice Edwin Rutakangwa anasema, kapiga hapa Kiingereza hapa, kuwa huo mlolongo inabidi usivunjike. Kwa hiyo waheshimiwa, mahakama ya rufani baada ya Paul Maduka, chain of custody should always be maintained, it should not be broken. Waheshimiwa majaji, hata PGO zimesisitiza hilo. Waheshimiwa majaji, PGO kifungu cha 229 paragraph ya 8 inazungumzia chain of custody. Na waheshimiwa majaji, nitawasomea, inasema, anaanza kusoma hapa, anajaribu kuelezea umuhimu wa chain of custody hapa kwamba lazima ionyeshwe kuwa mlolongo wa kupokea kielelezo haujavunjwa au kielelezo kubadilishwa hapa. Mheshimiwa Lissu anasema kama hakuna chain of custody, hakuna ushahidi wa kuingizwa mahakamani kama hawajaestablish chain of custody. Hivyo ni rai yangu kuwa msikubali hizi video ziingie kama vielelezo katika mahakama yenu. Mheshimiwa Lissu amemaliza, hivyo ni zamu ya jamhuri kujibu sasa. Ni kama wamechanganyikiwa, hawaeleweki nani ajibu au wanataka kufanya nini. Wakili wa serikali mkuu Renatus Mkude anasimama na kujibu kuwa wako tayari kujibu hoja za Mheshimiwa Lissu, lakini watatumia masaa mawili. Majaji wanauliza hayo masaa mawili unamaanisha nini? Anajibu wakili Mkude kuwa ni kutokana na hoja za mshtakiwa alizosema, lakini pia shahidi ndo wa muhimu katika mzizi wa kesi hii, hivyo tunaomba masaa mawili ili tusilipue katika kuisaidia mahakama. Kama itawapendeza tukahairisha mpaka Jumatatu ni sawa pia, waheshimiwa majaji. Mheshimiwa Jaji Ndunguru anasema sasa sikiliza wakili wa serikali, kimsingi tumeelewa uliposema tu habari ya masaa mawili ulimaanisha unaomba hairisho hadi siku ya Jumatatu. Mahakama pia inaangua kicheko hapa. Kumbe hata majaji wanajua janja janja za mawakili wa serikali, hivyo shauri linahairishwa hadi siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, ambapo watakuja kujibu hoja za Mheshimiwa Lissu. Hivyo wanakwenda kujipanga. Kwa hiyo tukutane siku ya Jumatatu. Leo tumeishia episodi ya 3. Siku ya Jumatatu tutaendelea tena na episodi ya 4 katika kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Tuachie maoni yako, tukutane siku ya Jumatatu hapa hapa kukuletea moja kwa moja update kutoka mahakamani.